Tupo hapa leo kwa ajili ya kuchangia damu. Tuna utaratibu wa kuchangia damu kila mwaka, lakini kwa mwaka huu tumefanya ni mahsusi zaidi kuchangia damu, na pia tunachangia kwa watu wengi zaidi ambao tunachangia kila mwaka. Na jambo hili tunalifanya kwa sababu ya kusaidia ndugu zetu ambao wana matatizo mbalimbali ya upungufu wa damu na mengineyo ambayo yanatokea kama ajali na kadhalika. Lakini pia sisi kama Shamsil Maarif Islamia tunaadhimisha miaka 20 tokea taasisi yetu ianzishwe na almarhum Sheikh Muhammad bin Abi Bakar al-Burhani mwaka 2000. Kwa hiyo mwaka 2020 tunatimiza miaka 20, tukaona tusherehekee kuuhuisha taasisi yetu kwa kuchangia damu. Kwa hiyo karibuni sana kuchangia damu, na wengineo pia tuna washauri wakiwa katika jamii nyingine zozote kuchangia damu ili kuweza kusaidia ndugu zetu ambao wanahitajia damu.
Na hili tumelifanya kuweza kuiunga kwanza serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Ndugu John Joseph Pombe Magufuli katika juhudi zake za kuendelea kuitumikia Tanzania kwa amani na utulivu kabisa, na pia kwa kutupa sisi sapoti kubwa wa Tanzania hasa wa Tanga. Ametupa heshima kubwa kwa kutupa nafasi ya wizara, tena wizara nyeti ambayo ni wizara ya afya, na kumkabidhi Mama Ummy Mwalimu kama yeye ndio mtendaji mkuu wa wizara ile. Na sisi tumeona basi, pamoja na kwamba Mheshimiwa Rais ametupa heshima sisi watu wa Tanga, Shamsil Maarifi iko Tanga, tukaona kwamba kwa namna moja ama nyingine tuweze kubaliana na yale ambayo anaendelea kuyafanya Mheshimiwa Rais ya kuweza kuitetea Tanzania katika masuala zima ya afya, na sisi mchango wetu iwe ni kuchangia damu.
Sisi Shamsil Maarif Islamia, huu ni mwaka wa 20 sasa toka tumeanza madrasa hii mwaka 2000, ambapo tulikuwa katika makao yetu ya makuu ya muda pale Majengo Masjid Rashadi, na tukahamia hapa mwaka 2002. Mpaka sasa ni miaka 20 toka taasisi tumeiasisi, na tuko katika kumbukumbu yetu ya kila mwaka, sherehe za kuadhimisha ilmu, ambapo mwaka huu tunaadhimisha ilmu, lakini pia vile vile tunaadhimisha miaka 20 ya Shamsil Maarif Islamia. Katika sherehe zetu za safari hii kuna mambo kidogo tofauti ambayo tumeyaingiza katika kuadhimisha sherehe hizi. Kwanza moja, tuna kama ambavyo zoezi linaendelea sasa hivi la utoaji uchangiaji wa damu kwa ajili ya kuongeza damu katika benki ya damu, ambapo ni moja katika mafunzo yetu sisi Waislamu kusaidiana, mtu kumsaidia mwingine akiwa katika hali ya uzima, akiwa katika hali ya ugonjwa. Kama tunavyofahamu kwamba damu kuwepo katika benki ya damu ni moja katika vitu muhimu sana ambavyo vinahitajika kwa ajili ya afya ya wanadamu, kwa ajili ya kuisaidia jamii yetu. Maanake mtu anaweza akaenda hospitali pale, kwa hali ya sasa hata ukienda na mchangiaji damu ende akakutolee damu, kama benki ya damu hakuna kitu, damu ile hawezi kuongezwa mgonjwa yule. Kwa sasa tuko katika kushiriki na sisi kuisaidia jamii, kama ambavyo ni kawaida yetu, huwa tukafanya zoezi hili mara kwa mara, huwa tunachangia damu inapohitajika, lakini safari hii tumeifanya iwe ni rasmi kwa ajili ya kusherehekea miaka 20 ya Shamsil Maarifi. Lakini pia tukio jingine, tuna ufunguzi wa madarasa mapya, ambapo tuna madarasa mapya 10 tulioyapata kwa ufadhili wa taasisi inayoitwa Firdaus. Kwa sasa majengo haya, moja katika kusherehekea miaka 20 ni kufanya ufunguzi wa majengo yale, na pia tumealika wageni mbalimbali kwa ajili ya kushiriki katika shughuli zetu hizi, wa ndani ya nchi na nje ya nchi, wageni wa kiroho, viongozi wa kiroho, lakini pia vile vile na baadhi ya viongozi wa kiserikali ambao kwa sasa kidogo kuwataja majina Sitoataja kwa sababu bado prosesi za kuweza kuwapata hazijakamilika. Kwa hiyo katika miaka 20 mambo muhimu tutakayofanya ni kama hayo, pamoja na mengine ya ziada ambayo ni ya kitaaluma pia tumeandaa na yataonekana inshallah.
Okay.